Naam, ni mwaka mmoja ushirikiano kibiashara, njia ya usafirishaji kati ya Tanzania, shirika la reli, bandari, kampuni ya huduma za meli nchini, shirika la reli Uganda, pamoja na mdau mkubwa shirika la chakula duniani WFP. Hapa ni uzinduzi rasmi kibiashara, hasa kueleza na kuonyesha wadau safari hii bado inaendelea tangu kuanza rasmi mwaka 2018 mwezi Julai. WFP inawaweka pamoja Uganda na Tanzania kupitia shehena kubwa ya behewa za mizigo ambazo ni msaada wa chakula kwa wakimbizi wa nchi ya Sudani ya Kusini. Hapa ni Tanzania ambapo uzinduzi njia ya kibiashara umeanzia. Ni katika eneo la bandari ya Mwanza Kusini ambapo yamekuwepo mahudhurio ya viongozi mbalimbali wakiwemo mawaziri na wakuu kutoka WFP.
Serikali kupitia kampuni ya meli inamiliki meli moja ambayo ni wagon feri inayoitwa MV Umoja yenye uwezo wa kubeba mabehewa 19 kwa wakati mmoja. Hata hivyo, kutokana na ongezeko la mahitaji na kwa kutambua umuhimu wa kuwahudumia wananchi wetu pamoja na nchi za jirani kama vile Uganda na Sudani ya Kusini, serikali katika mwaka wa fedha huu tulionao, katika bajeti yangu ya trilioni 5 imenitengea fedha. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza na wa Geita, tunachonga tunajenga tena meli nyingine itakayokuwa na uwezo wa kubeba mabehewa 50, takribani tani 3,000 za mzigo kutoka Mwanza kwenda Port Bell.
Just over a year ago, the beginning of July 9, 2018, the first ferry departed from Mwanza carrying 18 rail wagons to Uganda, carrying humanitarian food from WFP all the way to Uganda.
Ilikuwa ni mwaka jana mwanzoni mwa Julai ambapo shirika la mpango wa chakula duniani lilisafirisha mabehewa 18 kutokea Dar es Salaam kwenda Uganda kupitia Mwanza, kukatiza Lake Victoria.
Watanzania tutambue kwamba tunayo fursa kubwa sana ya kutumia jiografia tuliyopo ya nchi yetu kutengeneza uchumi wa viwanda na biashara ambao hauangalii tu soko la ndani bali tunaangalia masoko ya nchi zinazotuzunguka. Na leo WFP kutumia reli ambayo kabla ya kufika Mwanza mizigo yao ilikuja mpaka Dar es Salaam kupitia bahari.
General Katumba Wamala ni waziri wa uchukuzi nchini Uganda.
I want to thank our two heads of state for coming, really pushing for this effort of regional cooperation and connecting our region.
Anasema napenda kushukuru wakuu wetu wa nchi hizi mbili kwa kutuunganisha pamoja na kufufua njia hii. Dr. Azizi Mlima ni balozi wa Tanzania nchini Uganda pamoja na wakuu makampuni ya huduma za meli nchini Tanzania na shirika la reli nchini Tanzania wanazungumzia umuhimu wa safari hii.
Kulikuwa kuna ziara ya kitaifa ambayo Rais Museveni alifanya nchini Tanzania mwaka 2017, na katika kikao ambacho walifanya kati yake Rais Museveni na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, walikuwa wamekubaliana kufufua kilomita 11 za reli hii hapa kutoka Port Bell kwenda Kampala ili hii bandari iweze kuanza kutumika.
Hii ruti ambayo mnaiona ilisimama mwaka 2008, na katika mafanikio, moja ya mafanikio ya serikali ya awamu ya tano ni kufufua hii ruti. Hii ruti tulifufua mwaka jana 2018, na nitoe wito tu sasa kwa watu wengine, maana hapa katikati tumekuwa na wateja, wafanyabiashara, wasafirishaji kati ya Tanzania na Uganda ambao wamekuwa wakitumia njia nyingine. Tungewaomba watujaribu, wajaribu hizo huduma zetu, wataona kwanza watakata sana sana gharama zao, watazipunguza sana gharama za usafirishaji, lakini pili wataona uharaka wa kufika Port Bell.
Naamini ndio sekta ambayo ukiitumia una gharama zake zinakuwa za chini, lakini vile vile unafupisha muda. Ukiangalia katika tulipoanza mwaka mmoja uliopita, tulianza kama kwa majaribio na watu wengine walikuwa na wasiwasi kwamba pengine jambo linge, kwa sababu tulikuwa na miaka karibu 10 tumeshaacha. Kwa hiyo kidogo watu walikuwa hawana uhakika kama hiki kitu kitaendelea. Lakini baada ya mwaka mmoja unatuona tunaendelea vizuri sana. Na ina faida kote kote, ina faida kama taifa, sisi kama Tanzania, lakini ina faida kama upande wa Uganda, kwa sababu sio tu tunahudumia WFP, lakini kuna wafanyabiashara wa Uganda ambao tunaleta mizigo yao hapa.
Safari yetu haijaishia hapa. Sasa kiguna njia hadi Jinja.
You tell us tomorrow. What is Charles will come tomorrow to our office.
We'll have him in a meeting, yeah?
Inasemekana sehemu hii haijatumika ni takriban miaka 10 sasa, lakini ikifufuka tu idadi ya shehena ya mizigo itaongezeka, lakini pia itafungua njia katika ukanda huu, hasa sehemu jirani na eneo hili. Tunaitazama hali ya bandari ikiridhisha hapa, isipokuwa kilomita chache tu takribani 4 hivi za miundombinu ya reli ndizo zimeng'olewa, kwa maana ya kwamba hazipo, na hii ni baada ya kutokuwepo kwa shughuli za reli kwa muda mrefu katika eneo hili. Mahamudu Mabuyu, yeye ni mkuu wa kitengo cha usafirishaji shirika la chakula duniani upande wa Tanzania WFP, nini anasema?
Kwa hiyo tangu wakati tulikuwa tunaanza hii operation, tulikuwa tunataka tupate hizi option mbili zote zinafanya kazi, ya Port Bell na hii ya Jinja. Kwa hiyo safari yetu hii hapa ilikuwa ni kuja kuangalia kwamba hali halisi ya hii poti ya Jinja, na tumejionea wenyewe kwamba linkspan hii ambayo meli zinakuja zinapaki inafanya kazi. Ina muda mrefu imesimama, lakini haitachukua muda mrefu kuripea. Kinachosumbua hapa ambacho tumekiona, ambacho hata wenyewe wa Uganda leo walikuwa wakisema, ni kwamba kuna kilomita 4 kutoka hapa kwenye linkspan kwenda Jinja Station ambapo ndio inatakiwa matengenezo ya haraka, na kutokana na maelezo ya afisa kutoka Uganda Railway wanasema budget tayari imeshatengenezwa na itachukua kama miezi 2 tangu watakapoanza kufanya operation.
Upande wa masoko, njia ya maji zipo meli mbili, kwa maana ya MV Umoja kutoka Tanzania na MV Kahawa kutoka nchini Uganda. Nini changamoto kibiashara? Anthony Steven ni kaimu meneja masoko na biashara kampuni ya huduma za meli Tanzania.
Tupo katika bandari ya Jinja nchini Uganda. Tumekuja huku kwa nia na lengo kubwa la kuangalia uwezekano wa meli yetu ya mizigo MV Umoja kuweza kufanya kazi katika bandari hii. Ni takriban miaka mingi haijawahi kufanya kazi katika bandari hii. Kwa hiyo tumekuja kuangalia miundombinu kama inafanya kazi kwa maana ya linkspan.
Naam, kufunguka kwa safari hii kupitia ziwa Victoria kunarejesha ndoto upya za kufanikiwa na kuimarika kiuchumi kwa nchi za ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Si rahisi kubaini hilo, lakini pindi tu ufikapo Port Bell, moja ya bandari nchini Uganda, utayasikia haya kwamba ni zaidi ya maajabu kuona njia hii imefufuka. Kila kitu kilisimama hapa kwa miaka zaidi ya 10 iliyopita, lakini hata miundombinu ya reli ilikwisha ondolewa bila kuficha kabisa kabisa. Wanasema kwa dhati, shukrani kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, kwani wao ndio wanaojua nini amefanya kwao kama mchango wake ili kuhakikisha URC inarejesha njia hii. Na sasa macho yapo Jinja, ambayo ndani ya miezi kadhaa bandari hiyo itafufuka tena, na jicho lao sasa ni reli ya kisasa inayojengwa nchini Tanzania.
Kituo bora cha matangazo.
Kituo bora